Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, karibu katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ibana, kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinaanza kuzitafuta, unakuwa unazipata hapa hapa Winner Media bila kwenda sehemu nyingine yoyote. Unakuwa ukifungua simu yako tu kama umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, unakuwa unapata ujumbe kwenye simu yako ikuonyesha kwamba kuna taarifa mpya imeweza kukufikia kwenye simu yako. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa video hii chini kabisa upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club? Unafahamu wawakilishi hawa wa kimataifa wanaendelea kuweza kuweka kasi kwenye mambo yao, hususan kwenye upande wa soka la kimataifa. Umeweza kushuhudia wakifanya vizuri misimu iliyopita. Safari hii mambo yako sawa sawia, nazungumzia Kulwa na Doto, Simba na Yanga wote wako vizuri. Ukiweza kutizama hata msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, naanza Simba anafuata Yanga, pointi ni zile zile, tofauti ni magoli tu ambayo wanapishana. Pia klabu bingwa barani Afrika tarehe 8 na tarehe 9 wote watakuwa wanaingia kuweza kutafuta nafasi ya kuelekea hatua ya makundi, si pengine bali ni klabu bingwa barani Afrika. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi kumekuwepo kidogo na sakata ambayo ilikuwa likiweza kuendelea siku mbili tatu, ni kuhusiana na mchezaji wao Dejan Djokovic ambaye aliweza kuondoka kambini kule Zanzibar wakati ambapo timu hiyo ilienda kucheza mechi za kirafiki kule kwenye visiwa vya Zanzibar, ambapo uliweza kushuhudia Simba walikuwa wakicheza michezo kadhaa, lakini Dejan hakuwa sehemu ya kikosi hicho baada ya kuweza kuondoka, kile ambacho alikidai kwamba yeye Simba wamevunja mkataba. Sasa unaambiwa zimwi linazidi kuiandama klabu ya Simba kuhusiana na wachezaji wake kutimka. Taarifa za ndani kabisa hizi zimeweza kutolewa na Mwana Sport. Unafahamu kabisa hili ni gazeti kubwa kabisa Tanzania. Unaambiwa huko mtaani kwa sasa mjadala wa striker wa Simba Dejan Djokovic mzungu almaarufu kuamua kujiengua ghafla kikosini kwa tuhuma za kukiukwa kwa baadhi ya vipengele vya mkataba wake na klabu hiyo ya Msimbazi. Lakini za ndani kabisa zinasema nyota huyo, nyota mwingine yupo mbioni kuweza kusepa kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Simba kimedai kuwa Mnigeria Nelson OKWA hana furaha Msimbazi na huenda akatimkia klabuni hapo katika dirisha dogo la usajili linalokuja panapo majaliwa, itakuwa ni mwezi wa 12 kama sijakosea. OKWA ambaye bado hajakuwa na mashabiki wa Simba tangu atue msimu huu akitokea kule Rivers United nchini Nigeria, inadaiwa hana furaha na kama mambo yataendelea kuenda hivi, huenda dirisha dogo likamrudisha kwao, japo inategemea na upepo utakavyokuwa baina yake na mabosi wa klabu hiyo. Na nukuu kile ambacho alichokisema huyo mtu, anasema kwamba kuna hali ambayo haimfurahishi ndani ya timu, lakini hata kiwango chake ni tofauti na alivyokuwa Rivers United. Kuna uwezekano katika dirisha dogo akasepa ama kusepeshwa. Chanzo hicho kilisisitiza kuwa na kuongeza, hata mashabiki wa Simba ni kama hawamuelewi ukilinganisha na walivyokuwa kwa mzungu. Unaona?
Anaendelea kusema mshambuliaji huyo hadi sasa amefunga bao moja tu kwenye mechi ya tamasha la Simba Day lililofanyika Agosti 8 na Simba kuifumua St George ya Ethiopia mabao 2-0, huku akiwa hajapata namba kwenye kikosi cha kwanza cha timu hiyo ya klabu ya Simba tangu timu ikiwa chini ya kocha Msebia, si mwingine bali ni kocha Zoran Maki. Awali ilielezwa kocha Zoran Maki aliyetimkia Al Ittihad ya Misri akumkubali OKWA na aliwahi kumpasha live kama alivyofanyia baadhi ya nyota wake ikiwemo Clatous Chama, lakini tangu Simba iwe chini ya Juma Mgunda ameanza kupewa nafasi ya kucheza japo hajaonyesha makali yake yaliyotarajiwa na wengi. Unaona bana. Kwa hiyo dalili zinaonyesha kwamba kama ni mawingu mawingu basi mvua huenda ikanyesha muda sio mrefu. Tusubiri, ila maoni yako ni sehemu ya muhimu kabisa hapo upande wa comment, nitapita kuweza kuyatizama. Wewe unalizungumzia swala la OKWA.